Atanusuru maisha yake, atarejesha usalama juu ya maisha yake.
Yes.
Wala haikuwezekana.
Ndio.
Lakini akasikia, anapita mwanaume, anapita mponyaji.
Akasikia. Yes. Yesu.
Nimesikia habari zake kwamba alipita huku na huko, akaponya, akafungua, akawabariki watu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Yes.
Yamkini na mimi nikienda pale, msiba wangu utaondolewa.
Zamu yangu utatoweka.
Nikienda pale, mateso yangu yataondoka.
Ndio. Yataondoka. Ndio.
Mama akasema, nami nitajipanga.
Ndio. Nami nitakwenda.
Hebu sema amina.
Amina.
Hebu sema amina.
Amen.
Msiponiona kidogo msishangae. Hebu naomba vitenge viwili. Leta vitenge viwili. Kwani shida ipo? Leta basi vizuri, leta hizo. Leta nyingine. Wewe ulioko mbali sogea tu kidogo nikuonyeshe kitu. Sasa rafiki yangu, hii itanifunga na mimi mrefu namna hii. Leta kitenge yenye harufu nzuri. Asante. Njooni vijana wangu. Pita, usinicheke. Mchungaji Marai, chukua video. Pita njoo. Ni vijana kama wanne watano. Nisikilize Wamasai wenzangu. Kuna vitu ambavyo ukipatwa itakuumiza, itakunyima raha, itakunyima furaha. Na moja ya vitu vinavyonyima raha na furaha inaitwa ugonjwa. Hebu sema amina. Huyo mwanamke aliyeumwa miaka 12 alikuwa na ugonjwa mbaya. Sema ugonjwa mbaya. Sema ugonjwa mbaya. Unaweza usielewe nini maana ya ugonjwa mbaya, lakini kuna watu wanajua nini maana ya ugonjwa mbaya. Kuna watu wamelala, kuna watu wameteseka, kuna watu wameumia. Ukimwambia kuna ugonjwa anaelewa, lakini kuna mwingine tangu alipozaliwa pengine alipata mafua, hajui nini maana ya ugonjwa. Lakini yule mwanamke alielewa, alijua, alitambua. Hebu sema amina.
Ndio. Amen.
Pita yuko wapi? Nimekuita, achana na video. Pita yuko wapi? Sio vijana wanne. Sikiliza. Nisikilize kidogo. Kilichotokea, Yesu alikuwa amekukaa, amekuwa na mkutano akitoa huduma. Simameni hapo. Akitoa huduma, akiwahudumia watu. Mwanamke huyu akapiga mahesabu. Ninajua desturi, tabia ya Kiyahudi hainiruhusu na hali yangu. Lazima niwe na akili. Hebu gonga kichwa chako, sema lazima niwe na akili.
Lazima niwe na akili.
Unahitaji kuponywa, lazima uwe na akili.
Yes.
Unahitaji kukutana na Yesu, lazima uwe na akili.
Yes.
Unahitaji kufika kwenye muujiza wako, lazima uwe na akili.
Ndio. Oh yes.
Unahitaji kutembelewa, lazima uwe na akili.
Uwe na akili.
Piga kelele, sema amina.
Amina, amina, amina.
Sikiliza, mama yule akapiga mahesabu. Yesu yupo, anatoa huduma. Huyu ni Yesu, anatoa huduma, yeye anaumwa. Msiba aliye nayo mwilini mwake umemchakaza, umemuumiza, umemfanya asifae, amepoteza sura, amepoteza amani, amepoteza heshima.
Ndio. Asiwe na raha. Amepoteza heshima. Amepoteza heshima. Ndio.
Lakini akajua amekuja mwanaume wa wanaume, amekuja mwenye ufunguo, amekuja mwenye majibu.
Ndio. Yuko mwanaume wa wanaume. Amekuja mwenye uweza. Amekuja mwenye nguvu.
Huyu ndiye anaweza kunisaidia.
Yes.
Piga kelele, sema amina.
Amina, amina.
Sikiliza, akapiga mahesabu, nini nifanye? Kanyojo yes, kanyaitibi nyela oltung'ani loewuo, nyela Yesu loewuo, nifanye nini? Akasema hivi, najua watanizuia, najua wataniwekea vikwazo, lakini pamoja na hayo, haka kamwili kangu ambayo damu zimemtoka, zimeniishia, nitaitumia hivyo hivyo mpaka nifike alipo Yesu.
Kweli. Ndio. Ehe. Ndio. Hivyo hivyo. Alipo Mwokozi.
Hawatanizuia, hawatanikwaza, hawatanisababisha nisifike kwenye muujiza.
Mwenye majibu yangu. Ndio. Sawa. Ehe.
Nitatumia kila linalowezekana nikutane na Yesu.
Kila njia. Yes.
Piga kelele, sema amina.
Amina, amina.
Najua nifanyaje? Akasema najua Nembrusi yupo, sema ehe.
Ehe.
Najua Loduvo yupo, sema ehe.
Ehe.
Najua wenye dini wapo, sema ehe.
Ehe.
Najua wafuatiliaji wapo, sema ehe.
Ehe.
Lakini leo, sema leo, kitaeleweka.
Leo Kitaeleweka.
Sema kitaeleweka.
Kitaeleweka.
Hawatanizuia tena.
Sizuiliwi tena.
Nimegundua siri.
Oh yes.
Sema nimegundua siri.
Nimegundua siri.
Hawatanizuia tena.
Hawatanizuia tena.
Nitawasukuma.
Nitawasukuma.
Nitawaweka pembeni.
Yes.
Nitawasogeza kwa uwezo wangu nilio nayo.
Ndio.
Niende alipo mwanaume.
Yes.
Niende aliko Yesu.
Kwenye majibu yangu.
Sikiliza.
Ndio.
Akajifunga, akazuia macho yake yasionekane.
Ndio.
Kumbuka ametokwa na damu, hana nguvu. Akaanza
Kidogo kidogo.
kidogo kidogo, Akasogea, akampushi mmoja, Akaendelea, akampushi huyu, Akaendelea, Akamweka pembeni, Akaweka pembeni, Akaenda alipo Yesu, Akapiga magoti, Akagusa pindo, Akagusa pindo, Yesu akaachilia muujiza, akaachilia uponyaji kwake, Msiba wake ukaondoka, Piga kelele, sema amina.
Nyuma yao. Anamtafuta muujiza. Wa kwanza huyo. Yes. Wa pili. Vikwazo hivyo. Toka hapa. Natafuta muujiza. Yesu. Majibu yangu. Haleluya. Kwenye muujiza wake. Yes. Yes. Ndio. Ukaachia. Amina, amina, amina.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Sikiliza, kumbe hakuna atakayeweza kukuzuia maadamu umeazimia moyoni mwako. Sema amina.
Amina.
Ngoja nikupe ushuhuda. Wile ni shahidi. Tulienda kuhubiri Namanga, nadhani ni miaka 9-10 iliyopita, 11 iliyopita.
11. Yes.
Jukwani hili hili tunahubiri pale Namanga. Nakumbuka nimehubiri ujumbe huu, lakini siku hiyo alikuwepo mwanamke mmoja ambao leo ni mama mkwe wake na Baraka. Punga mkono hapo ulipo, ni mama mkwe na Baraka. Yule mama wakati tunahubiri aliletwa nani? Aliletwa na, kama sio na watu sijui, ameletwa na toyo, sielewi.
Aliletwa na watu.
Aliletwa na watu. Akaja huyo mama anaumwa, anaumwa, anaumwa. Wachungaji, alikuwa anaumwa. Mama wa watu amekata tamaa, hana matumaini, amechoka, kifo kiko juu yake, kiko ndani yake, hajui nini afanye.
Ndio.
Lakini akasikia wako watumishi wa Mungu wanayemsema Yesu.
Yes.
Na huyu Yesu habagui, huyu Yesu anasamehe dhambi, huyu Yesu anasamehe wenye makosa, anaponya na magonjwa.
Yes. Kweli. Safi.
Acha leo niende ili nikakutane naye, acha leo niende, yamkini akanikomboa, acha leo niende.
Ngoja niende. Na muujiza wake. Acha niende. Ndio. Ngoja niende.
Mama akaja. Sikiliza, nimehubiri dakika 45, mama amekaa mwisho, muda wote analia, analia, machozi ya kweli, amemaanisha akikumbuka ni mtenda dhambi, akikumbuka uovu wake, anaona hapa siwezi kusamehewa, hapa ni ngumu kusamehewa. Lakini akasema hii habari inayohubiriwa inabeba habari njema, acha niende nilivyo na mizigo yangu na uovu wangu na magonjwa yangu na dhambi zangu, acha nimwende, najua atanisamehe, atanifungua.
Kweli. Ngoja niende. Kweli. Dhambi zangu. Kwa namna yoyote. Vyovyote nilivyo. Ngoja nimwende. Yes. Atanifungua.
Sikiliza, wakati ni mahubiri na siku ile vyombo vimetusumbua, jenereta ilisumbua. Nilipomaliza kuhubiri, kabla sijawaita watu mbele, ile mama akaletwa jukwani, sitakaa nisahau, akapandishwa jukwani, hili hili jukwaa. Ukimwangalia miguu yake ni kama plastiki ilivyovimba, miguu imevimba, alafu sura yake imekuwa na rangi kama ya njano, hali ni mbaya. Yule mama akiongea, harufu inayotoka tumboni utatamani kukimbia. Na amekuja jukwani, watu wote wanamwangalia, wanamuelewa, wanamfahamu muziki wake, Namanga inamtambua. Lakini kumbe hata kama inakutambua, siku ya Yesu ikifika, siku ya ukombozi ikifika, siku ya neema ikifika, mambo yanakuwa sawa.
Yes. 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 Mambo yanakuwa sawa.
Piga kelele, sema amina.
Amina, amina, amina.
Sikiliza, yule mama akasimama akaniambia, mchungaji, naomba uniombee, ninaumwa, Niko vibaya. Wakati huo naona roho inatoka, roho inataka kuchomoka. Niombee Yesu anisamehe. Sihitaji uponyaji wa mwili, nahitaji uponyaji wa roho.
Yes.
Nahitaji kupatanishwa na Mungu.
Kweli.
Nimekuwa mwovu, nimekuwa mtenda dhambi, sifai.
Yes.